Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wakuu wa mikoa nchini waakisi utashi wa kisiasa wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia na kutekeleza mapendekezo yote yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai. Ametoa wito huo leo Jumatatu Mei 6, 2024 wakati akifungua warsha ya wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa ya kuwajengea uelewa kuhusu maboresho kwenye mfumo wa haki jinai na utoaji wa haki nchini kwenye ukumbi wa mikutano wa Tume Huru ya Uchaguzi uliopo Njedengwa, nje kidogo ya jiji la Dodoma.
Ndugu washiriki, utashi wa kisiasa wa Mheshimiwa Rais katika kuboresha mfumo wa utoaji haki jinai ni lazima udhihirike na udhihirike kupitia kwenu Waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala. Nyinyi ndio viongozi mlio karibu na wananchi, nyinyi ndio viongozi mnaomwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye maeneo yenu. Hivyo utashi huo utaweza kuthibitika pale ambako na nyie mtakuwa mnasimamia kisha kuongoza mabadiliko kwenye maeneo ambayo yatapendekezwa na kamati kwamba lazima tufanye mabadiliko ili tuweze kufikia yale hatua ambayo inatazamiwa kutokea na kamati yetu kama ambavyo imependekeza. Ndugu washiriki, sambamba na swala hili la utashi, ili kuweza kuyasimamia na kuyatekeleza mapendekezo haya, lazima kwanza viongozi na watendaji wa serikali tuwe na uelewa wa kutosha. Na Mheshimiwa Mwenyekiti amekuwa akinipa taarifa hapa kwamba sasa tumeshaanza, kamati imeshaanza kukutana na makundi mbalimbali ya viongozi ndani ya serikali. Wakuu wa mikoa, itakuja wakuu wa wilaya na madasi wao, itakuja pia hata baraza la mawaziri la kazi, makatibu wakuu, lakini pia wanaweza kushuka kwenye taasisi yoyote ile kutokana na mapendekezo yalivyotolewa. Hii itatujengea uelewa ndani ya serikali kwa ujumla wetu. Kwa hiyo niwasihi kamati muendelee vizuri, na tumesikia mpango kazi wenu ni mzuri, na katika kipindi ambacho mtakuwa mmetekeleza baada ya hapo, tunaamini serikali itaenda vizuri na mapendekezo ambayo mtakuwa mmetoa. Baadhi ya masuala yanayolalamikiwa na wananchi linalohusu utungaji wa baadhi ya sheria ndogo kwenye mamlaka zetu, pia nako kuna malalamiko yanayojitokeza. Aghalabu sheria hizo ndogo huwa zinakinzana na sheria mama, lakini na sisi tunapaswa kufuatilia kwa ukaribu tuone kwamba sheria ndogo zinazotengenezwa kule hazikinzani na sheria mama katika utekelezaji wake. Mfano, maamuzi ya baadhi ya halmashauri kwenye tozo za shughuli mbalimbali zinazofanywa na wananchi, lakini kama vile ushuru mbalimbali kama mabango na mambo mengine, kodi za maegesho na usimamizi wa matumizi ya maeneo ya barabara, ambayo wakati mwingine inasababisha mkanganyiko wa watumiaji wetu kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nasi kama viongozi wakuu kwenye maeneo haya tunao wajibu wa kisheria kabisa na mamlaka tulizopewa.
Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Othman Chande amesema kamati yao iliundwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Septemba 2023 ili kufanyia kazi ripoti ya tume iliyokuwa na mapendekezo 333 ya maboresho ya utendaji kazi wa taasisi za haki jinai katika maeneo mbalimbali.
Takwimu zinaonyesha kwa matukio ya uhalifu nchini yazidi kuongezeka mwaka hadi mwaka. Pamoja na hali hiyo, juhudi kubwa zinaendelea kuelekezwa katika kukabiliana na uhalifu badala ya kuubaini na kuuzuia. Baada ya hilo kudhihirika, kamati hii katika moja ya majukumu yake ni kuandaa mkakati wa kitaifa wa kubaini na kuzuia uhalifu ambao unatarajiwa kuwa nyenzo ya utekelezaji kwa taasisi na mamlaka zote zinazohusika ili kukabiliana na janga hili la uhalifu nchini. Hivyo basi, viongozi na watendaji wote waliopo hapa mtakuwa na wajibu wa kusimamia na kutekeleza mkakati huo utakaporidhiwa na serikali ili malengo ya kuandaa kwake yaweze kufikiwa.
Endelea kufuatilia Daily News Digital. Mimi ni Shununa Haji.